Wakizungumza kuhusu udhibiti wa vitendo hivyo wakati wa kutoa elimu ya uzazi na hedhi salama kwa zaidi ya wanafunzi 900 wa shule ya sekondari Bukandwe wilayani Magu mkoani Mwanza, baadhi ya wadau hao wakiwemo kutoka shirika la kimataifa la Marie Stopes wamesema.
Mila, kuna desturi ambazo zimekuwa zinamzuia binti au jamii mwanamke katika masuala haya, lakini kuna miongozo fulani mpaka sasa hivi serikali imeitoa wa kutoa elimu katika shule kuanzia msingi. Serikali imefanya jitihada hiyo kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, lakini pia sisi tumekuwa tukifanya kupitia hizo shule mara kwa mara. Mwaka huu tumependa kuadhimisha siku ya hedhi katika shule ya Bukandwe Secondary School. Na tumeweza kuwafikia wanafunzi takriban 900 kwa kutoa elimu ya hedhi, lakini pia Flaviana Matata ameweza kutoa vifaa vya kujisitiri kipindi cha hedhi siku ya leo.
Lengo kubwa kama taasisi ni kuvunja ukimya kwenye masuala ya hedhi, mbali na kufanya elimu ya masuala ya hedhi kwa maana ya hedhi salama, lakini vile vile kuhakikisha mtoto wa kike hakosi shuleni kwa sababu tu yuko kwenye siku zake. Kwa hiyo tunatatua hizo changamoto zote kwa maana kwamba sanitary pad, yani taulo za kike, lakini miundombinu mashuleni.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wameeleza changamoto wanazokumbana nazo kutokana na ukosefu wa elimu ya hedhi salama katika jamii.
Wakati mwingine wazazi wanakuwa wanatusumbua kwamba mnatakiwa msiende shule kwa sababu uko kwenye siku zako, kwa hiyo unatakiwa ubaki nyumbani. Kwanza mimi sina hela ya kununulia pedi, natakiwa ubaki nyumbani. Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi kwa sisi watoto wa kike.
Jamii bado haijaelimishwa vya kutosha namna ya kumsapoti na kwa nature ya utamaduni, mtoto kwenda kumwomba mama au baba taulo ya kike ni ngumu, ni ngumu. Tunashukuru sana kwa hii elimu. Ikifika hata kwa jamii itakuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo mtoto akiwa kwenye ile hali na mazingira ya shuleni nini, anaahirisha kuja shuleni.
Afisa elimu sekondari katika wilaya ya Magu James Malima, licha ya kukiri kuwepo kwa baadhi ya wanafunzi katika masomo kutokana na changamoto zinazowakabili, lakini pia ameeleza hatua na mipango ya serikali kukabiliana na changamoto hiyo.
Sisi kama serikali tunaendelea kuhamasisha jamii kwamba hedhi salama sio shida na sio tatizo, ni swala la kawaida. Kwa hiyo wananchi sasa waelewe kwamba kumbe hata mzazi anahusika kwa namna moja, akishapata hii elimu kwamba zinasaidia kuondoa changamoto hizi, basi inasaidia wazazi wenyewe sasa wapate elimu kwamba tusije tukafikiri kwamba ni mashirika tu ndio yana umuhimu wa kutoa hizi pedi. Kumbe hata mzazi mwenyewe lazima aelewe kwamba ni wajibu wake kutoa hizo pedi, kwa maana kwamba ili mtoto aweze kusoma kwa muda wote.
Kutoka hapa katika shule ya sekondari Bukandwe katika halmashauri ya Magu mkoani Mwanza, mimi ni Wellington Masele wa ITV.